Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Ninafuraha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi ni dhahiri utaweza kuamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu katika uchambuzi wa kitabu cha Yakobo ama barua ya Yakobo kwa makabila 12 ya utawanyiko, na tuko katika ule mlango wa kwanza. Ni wiki yetu ya kwanza. Kwa hiyo ninaamini yako mambo mengi tumeangalia, na leo tutaendelea kuangalia mambo mengine kadha wa kadha. Kwa leo tutaenda mstari wa 12, alafu tutasonga mpaka ule mstari wa 18. Kwa hiyo yako mambo mengi mazuri ya kuyazungumza hapo. Kwa hiyo kaa mkao wa kupokea, mkao wa kuelewa, lakini mkao wa kukua pia. Kumbuka tu tunapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, lakini pia kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge, nawe ukaunganishwa. Namba ni 0789500242, 0789500242. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, lakini pia umekuwa ukihamasisha wengine nao waweze kusikiliza ili waweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya usikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako. Maombi yako yanaleta tofauti kubwa sana, kwa hiyo usiache kuomba kwa ajili yetu. Pia ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, na kwamba kila mwezi unachangia gharama ya kupeleka Injili kwa njia ya redio, na watu wengi zaidi wanaweza kuguswa. Na kama unaamini ama uamini, ndivyo neno linavyosema. Linasema kila mara unapotoa kwa ajili ya kazi ya ufalme wa Mungu, maana yake ni kwamba unajiwekea hazina na unaweka hazina katika uzima wako wa milele. Kwa hiyo ina maana kuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya uzima wa milele na wewe kutumia mapato yako kwa ajili ya kazi ya Mungu, kazi ya ufalme wa Mungu. Na watu wengi sana watashangaa siku ile ya mwisho kwamba watakapokuwa wamesimama watajikuta kwamba pamoja na kwamba walikuwa na utajiri wa kutisha hapa duniani, lakini katika umilele watajikuta ni mafukara. Sio mafukara kwa maana ya kwamba hawana kitu, lakini kwa maana ya taji yao na taji ya yule ambaye alikuwa na kidogo na kushiriki katika kazi ya ufalme wa Mungu, taji ya yule ambaye alikuwa akishiriki katika ufalme wa Mungu itakuwa ni kubwa kuliko yule ambaye alikuwa anazo nyingi alafu akufanyia kitu zaidi ya kuvaa vizuri, kula vizuri, kunywa vizuri, kulala vizuri na kadhalika. Kwa hiyo nikupe hongera wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwekeza katika umilele wako. Baada ya kusema hayo basi nataka tuendelee moja kwa moja na somo letu. Kumbuka kipindi kilichopita tulikuwa tunaangalia ule mstari wa 9 hadi wa 11, na nikakueleza sio kwamba Yakobo alikuwa ana chuki ama ana hasira na watu walio matajiri, bali alikuwa na tatizo na tabia na mtazamo, attitude ya watu ambao walikuwa na uwezo, watu ambao walikuwa ni matajiri, kwa sababu walikuwa wametia tegemeo lao ama tumaini lao katika mali ama katika utajiri na fedha, na wala sio katika Mungu na ufalme wake. Kwa hiyo hilo nisema niliweke sawa. Kwa hiyo tena kwenye mstari wa 12 ambao tulishaugusia kidogo wakati tunazungumza habari ya kujaribiwa. Kwa hiyo nitasoma tena haraka haraka tu mpaka hapo tutakapoishia, alafu nitasema maneno machache alafu tutaendelea. Anasema heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wampendao. Kwa anasema mtu anapopitia majaribu na akashinda yale majaribu, basi atapokea taji ya uzima ambao Bwana amewaandalia wale wampendao. 15 anasema mtu ajaribiwapo, kwa sasa anakuelezea hayo majaribu. Anasema mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Kwa hiyo anasema chanzo cha majaribu yako sio Mungu. Na kwa hiyo anasema inapokuja kwenye kujaribiwa na maovu, kama ngoja nifafanue kidogo, ngoja tuweke hapa. Kwa mfano, kuna watu wanapitia kwenye magonjwa wanaamini kwamba Mungu anawajaribu, kwamba majaribu ni mtaji. No, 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 majaribu kazi yake ni kukuua. Mungu hajaribiwi kwa uovu, na anasema kwa sababu hiyo na yeye hawezi kumjaribu mtu kwa uovu. Kwa hiyo habari ya kusema kwamba umaskini unaopitia ama mchapiko unaopitia, magonjwa unayopitia, kwamba ni Mungu anakujaribu kwa sababu Mungu anakufundisha kitu, Hiyo haitoki kwa Mungu. Wazo la namna hiyo linatoka kwa Ibilisi, linatoka kwa yule mwovu ambaye ni baba wa uongo. Kwa hiyo ondoa hilo wazo kichwani kwako. Kwa nini? Kwa sababu anasema Mungu hajaribiwi kwa uovu. Ugonjwa ni uovu. Ukitaka ujue kwamba ugonjwa ni uovu, angalia watu wangapi wanakufa kila siku kwa sababu ya magonjwa. Umaskini ni uovu. Angalia watu wangapi wanakufa kila siku kwa sababu ya umaskini. Sijui kama unanielewa ninachokizungumza rafiki. Kwa kitu chochote ambacho kinashambulia na kuharibu uhai wako ni uovu. Na anasema Mungu hajaribiwi kwa uovu, na hivyo hawezi kumjaribu mtu kwa uovu. Kwa hiyo usije ukasema, unajua mtumishi, nilikuwa nimeambia nikahubiri injili Iringa lakini sikwenda. Sasa kwa kuwa sikwenda, yani nikapata ajali hiyo, mguu ukavunjika. Yani ndio maana niko hapa, yani Mungu no. Huyo sio Mungu. Mungu hafanyi namna hiyo. Kwa sababu gani? Kitu cha kwanza, kumbuka Biblia inasema kwa mfano Warumi 2:11, Mungu hana upendeleo. Kwa hiyo kama Mungu hana upendeleo, kwa mfano kama amekuvunja wewe mguu kwa sababu haukwenda kuhubiri injili Iringa, basi anatakiwa avunje miguu watu wote ambao amewatuma kwenda kuhubiri alafu hawakwenda. Vinginevyo akikuvunja wewe mguu alafu akawaacha wale wengine, huyu Mungu anakuwa na upendeleo. Mwingine anasema, unajua Mungu hataki kumponya John mguu, akimponya John mguu ataenda disco. Okay. Kama ndio hivyo, Biblia yangu inasema Mungu hana upendeleo. Na kwa kuwa hana upendeleo, ina maana anatakiwa avunje miguu watu wote walioko disco. Asipowavunja miguu wale watu walioko disco, then maana yake ni kwamba ana upendeleo na hamtendei haki John. Sio kama unaelewa. Kwa hiyo lazima uelewe sifa na tabia ya Mungu. Kwa hiyo anasema Mungu hajaribiwi na uovu, na kwa maana hiyo hawezi kumjaribu mtu na uovu. Sasa nini kinacholeta majaribu? Angalia mstari wa 14. Anasema lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe huku akivutwa na kudanganywa. Kwa hiyo anasema ni tamaa yako mwenyewe ndio inayokuvuta na kudanganya, ndio inayokujaribu. Sasa nilikwambia wakati tunaangalia habari ya kujaribiwa kwenye ule mstari wa pili kwamba tamaa ni kitu chochote kinachokuvuta ili uache kumwamini Mungu. Tamaa ni kitu chochote kinachokuvuta ili uache kumwamini Mungu. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo anasema lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe huku akivutwa na kudanganywa. Alafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti. Na naye ndio linajielewesha, liko wazi kabisa. 16 anasema ndugu zangu wapenzi, msidanganyike. Kwa hiyo anasema msidanganyike. Kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika badilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli, tuwe kama limbuko la viumbe vyake. Ngoja nisome tena mstari wa 18, ya 17 na 18, tuangalie kwenye Biblia neno anasemaje, ama niangalie kwenye TKU. Ngoja tuende kwenye TKU leo. Tumeipumzisha siku nyingi sana. Anasema kila karama njema na kila tuzo kamilifu hutoka juu, hushuka chini kutoka kwa Baba aliyeumba nuru zote zilizoko mawinguni. Kiswahili kigumu jamani. Ambao kwake yeye hakuna mabadiliko kama vile vivuli. Kiswahili kigumu, tuachane nayo. Twende kwenye neno. Anasema kila kitolewacho kilicho chema na kilicho kamili hutoka juu na hushuka kutoka kwa Baba wa mianga, ambaye kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Kwa lugha nyingine anasema Mungu ndiye anayetoa zawadi, na zawadi yote anayotoa Mungu ni kamilifu. Na kwa maana hiyo baada ya kutoa hageuki tena akasema nilikupa ngoja nikunyang'anye. Wewe nieleze tu. Kwa mfano, nilisikia story moja Dar es Salaam. Mchungaji akajenga nyumba, Bwana akambariki, akamjalia, akajenga nyumba nzuri. Alafu hilo kanisa lilikuwa lina mikesha, kila Ijumaa kuna mikesha. Kwa hiyo inavyosemekana sasa, baada ya mchungaji kuwa na nyumba hii nzuri na nini, kwenye mkesha akawa aje. Maana yake sasa wapendwa wanachukulia kwamba anafurahia nyumba yake nzuri. Baada ya muda ile nyumba ikaungua moto. Kwa hiyo wapendwa wakasemaje? Wakasema kwamba unaona Mungu alimpa nyumba, alimbariki nyumba, alafu huyu mtu akaanza kufurahia ile nyumba, akawa haji tena kwenye mikesha. Kwa hiyo Mungu ameichoma moto ile nyumba. Mungu hayuko hivyo.
Karama na mwito wa Mungu hauna majuto. Warumi 11:29. Akikubariki amekubariki. Period. Tuko sawa? Kwa hiyo ndicho anachojaribu kukizungumza hapa. Kwa hiyo anasema kwake hakuna kugeuka geuka. Sasa 18 anasema hivi, kwa mapenzi yake mwenyewe, yani Mungu, alituzaa kwa neno la kweli, kusudi tuwe kama mazao ya kwanza malimbuko katika viumbe vyake vyote. Kwa hiyo anasema mimi na wewe rafiki tumezaliwa kwa mapenzi ya Mungu, kwa kupenda kwake mwenyewe. Hatujazaliwa, mimi na wewe sio bahati mbaya. Sisi ni wazo la Mungu, kwamba Mungu alikusudia tuzaliwe. Sababu kwamba umezaliwa hapa duniani, uko hapa duniani ni kwa sababu Mungu alikusudia iwe hivyo. Sababu kwamba umekuja katika kipindi ambacho umekuja hapa duniani ni kwa sababu Mungu alikusudia iwe hivyo. Sababu kwamba wewe uko Afrika labda na hauko Marekani ama hauko Ulaya ni kwa sababu Mungu alitaka iwe hivyo. Kwa nini? Kwa sababu ana kusudi maalum na maisha yako. Kwa hiyo anasema kwamba mimi na wewe tumezaliwa mara ya pili kwa mapenzi na tumezaliwa kwa neno. Sasa hili linalozungumzwa hapa linakubaliana kabisa na nikupeke sehemu mbili na Yohana alichokuwa akisema. Twende kwenye Yohana mlango wa kwanza. Yohana mlango wa kwanza. Tunafahamu Kristo ni neno, si ndio? Anasema nianze mstari, anasema mstari wa kwanza, mlango wa kwanza mstari wa kwanza. Anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa kwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake nani? Neno, ndimo ulimokuwamo uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Alafu mstari wa 11 anasema alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea, yani huyu neno, bali wale wote waliompokea, yani waliopokea neno, aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo sisi tumezaliwa kwa mapenzi ya Mungu, sio bahati mbaya. Sio kama vile unasikia stories ile kwamba yani wewe tulikuwa tumeenda kwenye pombe mimi na baba yako alafu ikawa bahati mbaya. No, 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 ni kusudi. Unajua tulikuwa tumepanga tuishie watoto wawili tu, lakini wewe watatu wewe umetokea ni bahati mbaya. No, ni kusudi, ni Mungu alikusudia. Wewe ni wazo la Mungu na alikuzaa kwa mapenzi yake, kwa furaha yake, kwa uradhi wake mwenyewe. Tuko sawa sawa rafiki? Na ukienda ukasoma anasema kwa hiyo hujazaliwa kwa mapenzi ya mtu, wala hujazaliwa kwa damu, wala hujazaliwa kwa mwili. Umezaliwa kwa anazungumzia habari ya kuzaliwa mara ya pili. Ukienda kwenye Petro wa kwanza mlango wa kwanza, Petro wa kwanza mlango wa kwanza na mstari ule wa 23. Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari ule wa 23 anasema hivi. Haleluya. Anasema hivi, kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Tarudia tena, anasema kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Sasa unajua kuna vitu vingine tukivizungumza ama ukiwa unatafakari, kuna vitu vingine unatafakari mpaka unasema du, okay. Point ni hii. Kumbuka Yesu alivyozaliwa. Mariamu aliletewa ujumbe, aliletewa neno na malaika Gabrieli. Tuko sawa sawa? Neno ambalo tayari lilikuwa limetamkwa na manabii kwa miaka na miaka na miaka. Kwa mfano kwenye Isaya mlango wa 7 mstari wa 14 anasema tazama mwanamke bikira atabeba mimba. Tuko sawa sawa? Na kwa maana hiyo atazaa, naye atakuwa of course mtoto ataitwa Emmanuel, maana yake Mungu pamoja nasi. Kwa hiyo ina maana Mariamu alisikia lile neno la Mungu, mbegu isiyoharibika idumuyo hata milele, akapokea lile neno katika moyo wake. Alipopokea lile neno katika moyo wake, then mimba ikatungwa katika tumbo lake, naye Yesu akazaliwa, ama Kristo akazaliwa katika mwili. Kwa hiyo na mimi na wewe tumesikia neno hilo hilo ambao ni mbegu isiyoharibika, mbegu idumuyo hata milele. Tulipoipokea katika moyo, maana yake ni kwamba tukazaliwa mara ya pili. Kwa lugha nyingine, Kristo akazaliwa mara ya pili katika mwili wetu. Na kwa maana hiyo Ina maana kama Yesu Kristo alivyokuwa, kwa mfano alikuwa anasema kwenye Yohana 10, anasema hakuna mtu anayeweza kuniua, hakuna mtu anayeweza kuondoa uhai wangu, ni mimi mwenyewe nautoa kisha nautwaa, agizo hilo nimepewa na Baba. Kwa lugha nyingine, kama ambavyo Yesu Kristo anasema kwamba hakuna anayeweza kuniua, hakuna chochote kinachoweza kuniua. Kwa nini? Kwa sababu amezaliwa kwa mbegu isiyoharibika, mbegu idumuyo hata milele. Ndivyo ambavyo wewe mtu ulizaliwa mara ya pili umezaliwa kwa mbegu hiyo hiyo. Ndio maana unaweza ukasema kwa ujasiri, mimi sifi wala sitakaa nife. Kwa sababu gani? Mbegu ile ile, neno lile lile lilofanya Yesu akazaliwa katika damu na nyama, Kristo akazaliwa katika damu na nyama, ndio neno hilo hilo ambalo limenizaa na mimi. Ni mbegu hiyo hiyo isiyoharibika, mbegu isiyopatwa na uharibifu. Ndo mbegu hiyo hiyo ambayo imenifanya leo hii mimi nimezaliwa mara ya pili. Na kwa maana hiyo nina ujasiri wa kuzungumza kama ambavyo Kristo alizungumza kwamba hakuna anayeweza kuutoa uhai wangu, mimi nautoa mwenyewe kisha nautoa. Lakini sio kwa sababu mazingira ama kuna ugonjwa ama sio kuna ajali ama sio kuna ujambazi ama sio kuna kitu gani kimeamua kuja kuchukua uhai wangu. No, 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 no. Mimi mwenyewe ndo naamua. Kwa hiyo tungeweza kusema basi kila mpendwa ambaye anaamua kufa ama kila mpendwa anayekufa ni kwa sababu kuna namna moja ama nyingine yeye mwenyewe aliruhusu kufa, sio kwa sababu mazingira yalimlazimisha kufa. Maana yake ni kwamba yeye aliruhusu. Kwa nini? Kwa sababu amezaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Tunapozungumzia mbegu isiyoharibika, maana yake ni anazungumzia uharibifu unaopatikana katika mwili. Actually connection hapa ni anazungumzia immortality, kutokuharibika kwa mwili. Kwa hiyo anasema hey, na mbegu isiyoharibika. Sasa swali linakuja, una ujasiri kiasi gani? Je, una ujasiri wa kuamini hili neno? Una ujasiri wa kupokea hili neno? Ama unasema ngumu kumeza. Okay, kama ngumu kumeza basi udongo unakusubiri. Lakini ukikubaliana na neno, kumbuka yote yawezekana kwake aaminie. Kwa hiyo tuko kwenye Yakobo mlango wa kwanza, usahau. Tulikuwa kwenye mstari wa 18. Kwa hiyo anasema, tena nitarudia, anasema kwa kupenda kwake mwenyewe, nani huyu Mungu, huyu Baba ambaye anatoa kila kitu kilicho kamili, kila kitu kilicho kamili, kila kitu kilicho kizuri, kila kitu kilicho poa. Anasema kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli, tuwe kama limbuko la viumbe vyake. Na kwa maana kama tumezaliwa kwa neno la kweli, nataka nikuonyeshe kitu kingine. Angalia kitu hichi rafiki. Bwana Yesu anasema mtaijua kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Kwa hiyo kama tumezaliwa na neno la kweli, maana yake tumewekwa huru. Mimi ndio njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Kwa hiyo kama tumezaliwa kwa neno la kweli, maana yake automatically basi tumeingia katika uzima. Maana yake ni kwamba tuko huru kutoka katika mauti. Na kwa maana hiyo tuko katika uzima. Maana yake kweli inakupeleka katika uzima. Kwa kama umezaliwa kwa neno la kweli, maana yake umezaliwa katika uzima. Na kwa maana hiyo uko huru kutoka katika mauti. Swali ni moja tu. Je, unatambua hilo? Je, unalijua hilo? Je, ndio msimamo ambao unasimama nao kusema yes, kwa kuwa mimi nimezaliwa kwa mbegu isiyoharibika, mbegu idumuyo hata milele, hakuna chochote wala yeyote anayeweza kuutoa uhai wangu, ni mpaka mimi nitakapoamua. Na sina mpango wa kutoa uhai wangu kwa sababu namsubiri Yesu Kristo arudi. Uamuzi ni wa kwako rafiki. Ukiamua kuhamia kwenye udongo, udongo unakusubiri, hamna shida. Ukiamua kukaa hapa mpaka Kristo aje, na kwa maana hiyo mwili wako ubadilike, uvae mwili wa utukufu, uamuzi ni wa kwako. Kwa nini? Kwa sababu umezaliwa kwa mapenzi ya Mungu, kwa neno la kweli, mbegu isiyoharibika idumuyo hata milele. Je, una uthubutu wa kuamini na kulipokea hilo neno? Ama unaruhusu mazingira ya kuhubirie vinginevyo? Tunaendelea. Haleluya. Mstari wa 19 anasema, hayo mnajua ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika. Kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Kwa hiyo anasema uwe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika, kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Unasikia kitu eh? Sasa kuna watu kwenye kanisa ni mabingwa kuongea. Wanapenda kuongea. Wanapenda kuongea. Wepesi wa kuongea, wepesi wa hasira. Wana maoni juu ya kila kitu.
Siku hizi nawaita wachambuzi wa kiroho. Wachambuzi wanaweza kuchambua kila aina ya mtumishi, wana maoni juu ya kila mtumishi na jinsi anavyotenda kazi ya Mungu, wana maoni juu ya kila mpendwa mwenzao katika kanisa, wana maoni juu ya kiongozi wa kwaya, mwanakwaya yule, mzee wa kanisa, mwinjili. Wana maoni, wamejaa maoni, hujawahi kuwaona. Wengine wamefika mbali zaidi, ukitaka kujua habari za nini kinaendelea mtaani waone wao. Hao ni wapendwa wadogo kwenye kanisa, kawaone wao, watakueleza. Sasa anasema, hey, tusiwe wepesi wa kusema, bali tuwe wepesi wa kusikia. Tusiwe wepesi wa kukasirika, maana unapokasirika hasira ya mwanadamu haitendi haki hata siku moja. Kwa nini? Kwa sababu hasira ya mwanadamu haizingatii kile ambacho Yesu Kristo amekifanya. Maana kuhusu hilo kosa ambalo mwanadamu amekufanyia, Yesu Kristo alikufa akalilipia. Na kwa maana huyo mwanadamu hastahili hiyo adhabu unayotaka kumpa. Wewe ukisikia mwizi amekuibia kishiko unasema ni afe. Mtu akikosea unataka damu, unataka damu, lakini unashindwa kuelewa kwamba huyo mtu aliyekukosea Yesu Kristo alikufa akalipia makosa yake. Na kwa maana hiyo hasira yako ilitakiwa iweje? Sema kwamba Baba, najua huyu analifanya hilo kwa sababu kuna upungufu huko ndani ya moyo wake. Kwa hiyo naomba ninambariki huyu ndugu kwamba hilo ambalo amelikosa ndani ya moyo wake aweze kulipata kupitia neno lako na Roho yako Mtakatifu, ili aweze kufika mahali aridhike, asifanye hayo anayoyafanya. Lakini hatufanyi hivyo, sio? Hasira yetu inataka nini? Inataka huyu mtu aadhibiwe, pasipo kukumbuka kwamba Kristo alishaadhibiwa kwa ajili yake. Tuko sawa rafiki? Kwa hiyo anasema hebu tusiwe wepesi wa kusema, tuwe wepesi wa kusikia. Unajua, kwa watu walio karibu na mimi wanafahamu, naweza nikaangalia mtu amefanya kitu na ni tatizo kwamba amekwenda kinyume na neno, amekwenda ama amenifanyia kitu kibaya, huwa siongei. Kwa nini? Naamini hivi, naamini Mungu ni mkubwa kuliko mimi na kuliko huyo mtu na kuliko hilo tatizo. Na kwa kuwa Mungu ni mkubwa kuliko mimi na kuliko huyo mtu na kuliko hilo tatizo, basi Mungu ana uwezo kulishughulikia. Kwa nini nihangaike nalo? Kwa hiyo vitu vingine huwa naviangalia na viacha tu. Kwa hiyo watu wanasema huyu jamaa yukoje? Mbona achukui hatua? Mbona? Na ndio maana kwa wale wanaoabudu na mimi wanafahamu, watu hawaji kuniletea umbea, kwa sababu hata ukileta sifanyi chochote. Nitakusikiliza tu, nitakuangalia, nitatabasamu. Na kwa maana hiyo imeniwezesha kunipa fursa niwe nasikia kwa roho zaidi kuliko kusikia kwa wanadamu. Lakini kuna baadhi ya watumishi wao yani vyanzo vyao vya habari sio Roho Mtakatifu wala neno. Vyanzo vyao vya habari ni wanadamu wenzao. Wanaendesha huduma na kazi ya Mungu kwa umbea na majungu. Na kwa sababu hiyo watu wengi sana wameumia katika huduma zao kwa sababu ya maneno. Lakini pia wakati huo huo kuna watu wengine wapendwa nao wanasema nimeondoka kwenye lile kanisa kwa sababu gani? Kwa sababu maneno yamezidi. Na kuhakikisha kama maneno yalizidi ni kwa sababu wewe ulichangia. Maana yake ungekuwa muungwana, ungevumilia na ungeomba kwa ajili ya hao wanaokusema. Lakini kwa kuwa na wewe unajihesabu kuwa wewe ni wa hali ya juu, kwa hiyo wewe ni yai, hutakiwi kuguswa. Wewe haiendi namna hiyo. Anasema hapa, anasema sio mwepesi wa hasira. Wengi mmeondoka kwenye makanisa mkaama kwa sababu ya hasira, kwa sababu unaamini haukutendewa haki, kwa sababu unaamini ulikosewa, na kwa kuwa hakuna aliyegundua kwamba amekukosea, ama hata wale ambao walijua wamekukosea hawajakuomba msamaha, basi umeamua kuondoka. Kwa sababu gani? Wewe uchezewi, wewe ukai mahali. Na unaleta sema mimi sehemu ambayo hakuna Mungu pale, kuna maneno sana, hakuna. Ngoja nikwambie, dalili ya mvua mawingu. Ukiona moshi jua kuna moto. Kwa hiyo haiwezekani ikawa watu wamefanya hivyo. Sio kana lazima tukue tufike mahali tuseme hey, unajua nini? Mimi sitakuwa mwepesi wa kusema. Na ukiacha kusema, wanaokusemesha nao wanapungua. Ngoja nikwambie, wakati naanza vipindi vya kwenye redio miaka hiyo 2012, ilikuwa watu wakiuliza maswali, wakiniita shetani, wakiniita wakuzimu, wakiniita nini, umedanganya watu. Najaribu kuwajibu kwa mistari kuonyesha kwamba nilichokifundisha ni sahihi. Kwa hiyo ilikuwa inaleta malumbano. Yaani nilikuwa napokea message kama mvua za kunikashifu, za kunipinga, za kufanya nini. Baadaye siku moja Roho Mtakatifu akaniambia nataka kujibu message, akaniambia unafanya nini? Nikamwambia nataka kumjibu, akasema usifanye hivyo. Ukifanya utaendeleza. Kwa hiyo nilivyoacha na message zote za hizo za kijingajinga hizo za kunishambulia ni zikaisha.
Kwa hata leo hii mara moja moja huwa anakurupuka mtu anaandika kitu ambacho sicho, naangalia sijibu, na iacha napuuza. Kwa kufanya hivyo ni maana yake nimekuwa sio mwepesi wa kusema, na kwa maana nimekuwa sio mwepesi wa hasira, na kwa maana hiyo haki ya Mungu imesimama. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.